Naam, tuachane na siasa sasa mtazamaji. Shule kote nchini zitafunguliwa kuanzia Jumatatu Agosti 25 kwa muhula wa tatu ambao ni mfupi zaidi lakini muhimu zaidi katika kalenda ya masomo. Muhula huu utashuhudia mitihani ya kitaifa kama vile KCSE na mitihani ya mfumo mpya wa CBC, lakini unafunguliwa chini ya mzigo mzito wa changamoto za kifedha kwenye shule mbalimbali. Shule nyingi zimekosa fedha na sasa zinawataka wazazi kulipa karo yote kabla wanafunzi kuruhusiwa kurejea darasani. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Shule zajiandaa kufunguliwa Jumatatu, Agosti 25 kwa muhula wa tatu na mfupi zaidi, lakini ulio muhimu zaidi kuwa utashuhudia mitihani ya KCSE na tathmini za CBC. Ufunguzi huu ukikabiliwa na changamoto za kifedha. Kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha za ufadhili kumeziacha shule zikihangaika kugharamia matumizi ya kila siku. Wakuu wa shule wanaonya kuwa hali hii inafanya kuwa vigumu kugharamia mahitaji ya shule nyingi. Vyama vya walimu vikisema mgogoro huu utaathiri pakubwa huduma za elimu shuleni na unaweza kusababisha kusitishwa kwa masomo katika muhula huu muhimu wa mitihani.
We are asking the government is to hasten and give an allocation that will satisfy the requirement of the third term, including releasing the balance of the first and the second term, so that the schools will be able to manage the third term.
Mgogoro huu unakuja wakati tata ambapo zaidi ya watahiniwa 990,000 wanatarajiwa kufanya mtihani wa KCSE, huku wanafunzi wa gredi ya 6 na gredi ya 9 wakikabiliwa na tathmini muhimu za CBC. Vyama vya walimu vinaonya kuwa ucheleweshwaji wa fedha unaweza kuvuruga uendeshaji wa mitihani na kuacha baadhi ya wanafunzi bila kukamilisha mtaala kabla ya mitihani hii muhimu.
Preparations of exams, especially those things that to be bought for preparing the learners, like the lab equipment and so on, will not be available.
Waziri wa Elimu Migos Ogamba bado hajatoa maelezo ya wazi kuhusu lini fedha za ufadhili zitatolewa hata shule zinapozidi kuathirika na mgogoro huu. Hazina ya Taifa imekuwa na historia ya kuchelewesha fedha ikitaja changamoto za mitiririko wa mapato. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na Kenya inaomboleza kifo cha mbunge wa